Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hakuna matatizo, na barabara nimeambiwa imekamilika. Nawashukuru sana kwa kumaliza kazi yenu. Tunahitaji makandarasi wa namna hii, sio kandarasi kama Feri, ijui Fari, ijui nani, ambaye miradi hamalizi lakini hela anachukua. Hawa wamechukua hela na mradi umemalizika. Kandarasi kama huyu ambaye hamalizi kazi, ninashangaa kwa nini hata hajafutiwa ukandarasi kwa mujibu wa sheria namba 17 ya mwaka 97. Kwa hiyo bodi ya makandarasi, bodi ya mainjinia na bodi zingine zinazohusika kwa ajili ya registration ya contractors na consultants, huyu naye mumuundie tume. Haiwezekani. Na saa nyingine labda anatumia vihela kuwahongahonga baadhi ya viongozi wetu. Sasa mtahonga kwingine, kwangu hamwezi kunihonga. Ndugu zangu, sasa sijui nizungumze mengine yapi, kwa sababu naona hata nimewaudhi ninyi wote hapa. Wangapi wanataka niendelee kuongea? Mpaka ninyi watani wangu mnataka niendelee kuongea tu. Sasa niongee yapi? Si nimemaliza yote. Mwishowe mtanifanya nianze kusema CCM oye, ambacho sikutaka nizungumze hapa. Waheshimiwa viongozi wa mkoa wa Rukwa, ndugu wananchi mlioko hapa, mlituchagua bure. Nataka kuwathibitishia serikali ninayoiongoza itaendelea kuwa bega kwa bega pamoja na ninyi wananchi. Na ndiyo maana nimewapongeza sana waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Rukwa. Wanatimiza wajibu wao. Watu wasiwadanganye. Watu wasiwadanganye. Napenda pia kuchukua nafasi kuwashukuru kamati ya miundombinu na kamati zingine za bunge na bunge kwa ujumla kwa namna wanavyotekeleza wajibu wao, ikiwemo kupitisha bajeti za serikali. Bila wao kupitisha bajeti, hii miradi isingekuwepo. Lakini napenda pia kuwashukuru viongozi wa mkoa wa Rukwa, kwa sababu leo niko Rukwa, lakini na Songwe, kwa jinsi ambapo wananchi wake waliweza kusimamia kazi hizi. Ninawashukuru sana. Ninachowaomba kingine wananchi, msichimbe mchanga kwenye madaraja, msing'oe vyuma kwenye mabarabara, msifungue nati za madaraja. Na hasa ndugu zangu Wasukuma, huwa wanafungua nati kwa ajili ya kutengeneza mikokoteni ya kusukumwa na ng'ombe. Msikate alama za barabara ambazo huwa zinatengenezwa majoshi ya kulimia ng'ombe. Msitoe vile vita reflector za kwenye barabara. Wengine huwa wanapenda kuweka kwenye baskeli ili kusudi akiwa amempakia mtu yoyote iende inamulika vizuri. Kwa ujumla tuitunze hii barabara, tusimwage mafuta, ili barabara hii ambayo imegharimu mafedha mengi idumu kwa muda mrefu. Ninamwomba regional manager wa barabara hii wa Rukwa pamoja na Songwe na Katavi, ambapo barabara hii inatakiwa ikaunganishwe mpaka Kigoma.
Kutoka kwenye wilaya ya Tanganyika. Na barabara hii ikishafika Katavi, kuna contractor anayejenga kilomita 359 mpaka Tabora. Mkasimamie utunzaji, mkawe wakali. Lakini ni viombe pia serikali za vijiji na viongozi katika kata mbalimbali, mkawaelimishe wananchi wenu wasikate au wasifanye uharibifu wowote kwenye barabara hii na barabara zingine katika nchi, kwa sababu haiwezekani daraja likakatwa na kijiji kiko pale, na hatua zizichukuliwe. Ninawaomba ndugu zangu, tuitunze Tanzania. Ni tajiri. Tulijengewa mawazo na watawala wetu waliotutawala wakati wa kikoloni kwamba sisi ni masikini, tukapewa ugonjwa wa kufikiria ni masikini, tukapewa ugonjwa wa kufikiria ili tuendelee tunahitaji misaada ya nje, wakati Nyerere ameshatueleza kwamba ili tuendelee tunahitaji watu, ardhi na siasa safi, si ndio? Hakuna mahali hapo paliposema kwamba ili tuendelee tunahitaji misaada. Hakuna. Mtaji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe. Tanzania ni tajiri, ina madini ya kila aina. Kuna gesi ya helium, si ndio? Imevumbuliwa huku Rukwa, ambayo katika dunia nzima ni nchi mbili tu tatu zenye gesi kama hiyo ya helium, inaitwa noble gases. Tanzania ni ya tatu au ya nne itakayokuwa na gesi hiyo, na yuko Rukwa. Sijui ilitengenezwaje na Wafipa huko ndani. Kwa hiyo utajiri unakuja, ndugu zangu, utajiri unakuja kwenye eneo lenu. Msilaze damu, tusidanganywe. Nchi hii ni tajiri. Nchi hii inaweza katika miaka michache ijayo tutakuwa tunatoa misaada. Hao waliokuwa wanatupa misaada tutawapa wao misaada, ili mradi tujipange vizuri. Kama mnalima mahindi mikoa tu hii mitatu ya Ruvuma, Sumbawanga, Rukwa na Songwe imezalisha matani ya mahindi ya nafaka. Sasa mikoa yote ingelima vizuri, maana yake chakula tungeshindwa namna ya kukipeleka. Mwaka huu tu tumepata tani zaidi ya milioni 16, 16.8, na tuna surplus zaidi ya tani ngapi? Extra ni tani ngapi? Milioni 2.5. Hiyo ndiyo Tanzania. Ukienda kwenye mifugo, sisi ni wa pili katika Afrika. Tuna ng'ombe zaidi ya milioni 32.5. Kinachotushinda ni kwamba hatuna viwanda vya nyama ambazo tungeweza tukawa tunasafirisha nje. Tanzania tumejisahau ndugu zangu. Tufike mahali tubadilike. Hakuna sababu ya kuvaa nguo imetoka nje wakati pamba inalimwa hapa hapa. Ninawaambia ndugu zangu, nazungumza kwa dhati kutoka moyoni. Ninaifahamu hii nchi, nimekuwa waziri miaka 20, karibu 20. Na ndiyo maana naona niwaambie ukweli. Kila mmoja wetu, kila wizara, kila kijiji, kila kaya, tukibadilika, nchi hii ni tajiri mno. Na kwa wale wanaopewa nafasi za kusimamia shughuli mbalimbali, Wakazisimamie shughuli zao kwa kumtanguliza Mungu. Huu mradi wasimamizi hao wote watakao kuja kupatikana wangemuogopa hata Mungu kidogo tu, wasingekubali bilioni 1.7 zipotee. Maskini wa watu wakose maji ya kunywa. Wao wanaweza kununua ya dukani, hawa watanunua wapi ya dukani? Lakini mtu hajali kwa sababu ya kiburi, ni kiburi cha shetani. Sasa wajifunze angalau kumuogopa Mungu tu hata nusu, ili waokoe roho za watu maskini. Nimemwona chifu hapa. Mimi ningekuwa ni chifu kama wewe, labda mtusaidie. Mtu kwa mfano aliyeharibu huu mradi huu, unakatuma kale karadi kana watafuta tu wote walioko, hata kama wako Dar es Salaam, wako wapi, kana wafata. Mumeshindwa hiyo machifu. Mbona Wafipa mnaweza mengi? Au kakamleta tu mpaka hapa, badala ya kuhangaisha hata polisi kupeleleza kwamba waliofanya hivi ni huyu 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 huyu. Mnakabidhi polisi, vyombo vya dola vinafanya kazi. Hebu mkauweke huo utaalamu pia. Machifu mtashindwa jamani? Hebu machifu msimame bana hapo niwaone. Ati mtashindwa machifu? Mnaweza. Watafuteni hawa wanaoharibu mazingira yetu. Mungu awajalie sana. Hawawezi wakawa wanachezea, kwa sababu hata ninyi machifu mtakosa maji. Mtapata maji ninyi? Ila mimi sijawashitaki, nasema tu hivyo hivyo. Msije mkasema Magufuli alituagiza. Lakini ninachotaka kusema, sisi Watanzania tuwe wazalendo. Tukizingatia uzalendo wetu, nchi yetu itafika mbali sana. Mungu ametubariki, ametupa kila kitu. Na niwaombe viongozi wa dini, maaskofu, mapadri, mashehe, muendelee kuliweka taifa hili mikononi mwa Mungu, ili watu wanaoshawishika kwa tamaa za kuumiza watu wanyonge, angalau mioyo yao ikabadilike na Mungu akawasamehe. Inaumiza sana kama viongozi hawa waliotuharibia hawa wapo tu. Na mimi nimetuma huku na mkuu wa mkoa, nina DC, nina wakurugenzi, nina ma OCD, nina watu wa usalama, nina watu wa magereza, kila section imesheheni. Nina kamati ya ulinzi na usalama. Ni aibu pia mpaka unapofika rais au waziri mkuu ndio unaanza kujua kero za hapa. Inatia aibu. Na niwaombe viongozi wenzangu, msitishwe na watu wa pesa. Muwaogope hawa watu maskini waliowekwa hapa duniani na Mungu. Inaumiza mno. Kweli nimeanza ziara yangu mkoa wa Rukwa na majonzi na majonzi makubwa sana. Bilioni 1.7 zinapotea. Miradi mingine amepewa huyo huyo, nayo haimalizi, hakuna mtu anayeona. Waziri akaja akaweka ndani akatolewa. Kwanza nani alimtoa bila kumpeleka mahakamani? Naona hapa kuna tatizo sana kwenye vyombo vya ulinzi. Ila wewe RPC wewe. Ngoja tumwachie Mungu. Mambo ya ajabu ndugu zangu.
Waziri mwenyewe anatoa oda, haisikilizwi. Sasa nani haja asikilize? Waziri nimemteua mimi, anatoa oda, halafu bado itwe RPC, bado itwe. Haya jamani, ngoja tuyaachie hapa. Chapeni kazi, tushikamane, tuwe wamoja, taifa ni letu. Hatuna mtu mwingine atakayekuja kutujengea taifa hili. La mwisho kabisa ambalo ningependa nizungumze hapa, tarehe 8 tunatakiwa kuanza kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi. Mheshimiwa Waziri nafikiri ameshalieleza. Njia pekee ya kufanya mabadiliko katika viongozi ambao mnafikiri hawafanyi kazi vizuri ni wakati huu kwenye serikali za mitaa. Niwaombe Watanzania wote pamoja na wananchi wa hapa mkatimize hilo lengo la kidemokrasia. Na hii ni kwa vyama vyote, uwe CUF, uwe CCM, uwe Chadema, uwe nani. Msipochagua viongozi wazuri, inawezekana mauonevu yataendelea kuwepo. Mkachague watu ambao mnafikiri watakuwa watetezi wenu. Mkachague watu ambao kwa kuangalia na kwa vitendo vyao mnafikiri watakuwa wa mbele kutetea masilahi ya wananchi waliomchagua. Ni lazima Tanzania tuibadilishe. Ndugu zangu, nawaambia mimi nimejitoa sadaka kwa ajili ya Watanzania. Kazi hii ni ngumu, lakini najua viongozi wa dini na viongozi wengine wataendelea kutuombea kwa Mwenyezi Mungu ili tukatimize malengo ya kweli kwa Watanzania. Tumeonewa mno. Kwa hiyo katika juhudi hizi tunazozifanya zisihujumiwe na mtu yoyote. Na mimi nitakuwa mbele, ndugu zangu, kuambia yoyote atakayejaribu kuhujumu miradi inayotekelezwa kwa ajili ya wananchi atajihujumu mwenyewe. Tunakusanya fedha. Tulikuwa tunakusanya bilioni 800 wakati naingia madarakani. Sasa tunakusanya trilioni 1.3. Na mwezi uliopita tumekusanya trilioni 1.7. Hizi fedha lazima ziende kwenye miradi ya maendeleo. Hizi barabara ndiyo matokeo ya makusanyo hayo. Tunapotengeneza umeme ndiyo matokeo. Tunapoleta miradi ya maji ndiyo matokeo ya kodi zenu. Tunapotengeneza reli ya umeme ndiyo matokeo hayo hayo. Tunapotoa elimu bure kwa watoto tangu darasa la kwanza mpaka sekondari, hayo ndiyo matokeo chanya ya makusanyo na utendaji mzuri mnaoufanya ninyi wananchi. Ndio maana nawaomba tuendelee kuvumiliana, tuendelee kushikamana, tuendelee kuwa wamoja. Kamwe tusibaguane kwa dini, rangi, sura, makabila au vyama. Sisi wote ni watoto wa Mungu. Lazima twende mbele kwa ajili ya maendeleo. Ndugu zangu, nimeletwa hapa kwa ajili ya kufungua huu mradi, kuweka jiwe la msingi na kuufungua moja kwa moja. Ninaishukuru wizara, Mheshimiwa Waziri, nifikishie shukrani zangu kwa watendaji wa TANROADS. Kweli nimewamisi. Endeleeni kuchapa kazi, lakini mkazingatie bei za miradi mtakayoanza nayo.
Lakini mkazingatie pia swala la kubana matumizi ndani ya utendaji wenu. Hicho ni kitu muhimu katika miradi ya taifa hili, ili tutengeneze barabara nyingi badala ya kuwa na barabara ndogo. Naipongeza sana kamati ya miundombinu chini ya Mheshimiwa Kakoso, sijui yuko hapa leo tena, naye ni wa huku huku Rukwa. Nakupongeza sana pamoja na wajumbe wengine. Nimalizie kwa kuwashukuru sana wana CCM. Mlinipendekeza jina, mkanipitisha kwenye vikao vyote vya Chama cha Mapinduzi, Central Committee, NEC na mpaka kwenye mkutano mkuu, kwamba nibebe bendera ya Chama cha Mapinduzi katika kuitetea hii nchi. Nasema kwa dhati, sitawaangusha. Nitaendelea kuwa mtumishi wenu na ninyi ndio waajiri wangu, na nina uhakika matokeo ya miradi mbalimbali inayotekelezwa ni matokeo ya matumizi mazuri ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa na wenyeviti wa wilaya, wa kata, waheshimiwa madiwani na wengine, naomba mkafikishe shukrani zangu kwao, kwa wananchi mnaowaongoza. Mengi yamezungumzwa na watendaji, itoshe tu kusema ninawashukuru kwa makaribisho mazuri. Mungu awabariki sana. Mungu aibariki hii barabara kama ambavyo walivyoomba viongozi, isiwe chanzo cha ajali. Ingawaje hii barabara nayo ina matuta mengi mno, inatia aibu. Kila ukitembea kidogo tuta, kila mahali tuta. Sasa unajiuliza kama barabara ilijengwa watu trunk road, kwa kawaida mtu ana cruise, lakini ili kila saa ni breki breki, nayo ni gharama, kwa sababu tairi na line breki zinaisha mno. Lakini ndio yalivyojengwa. Yakianza kuchakaa chakaa, muwe mnayatoa polepole, yabaki angalau machache, kwa sababu kama ni matuta basi yalikuwa yanatosha wakati wa barabara ya vumbi. Barabara ambazo ni trunk road nazo zina masharti yake. Wataanza kusema watu wanagongwa mno, mbuzi zinagongwa. Wewe umezipeleka kwa nini barabarani mbuzi? Lakini lazima pia madereva wafate alama za barabarani. Unajua ukijengewa matuta ya namna hii, maana yake inaonyesha sisi hatuna madereva wazuri, mpaka ajigonge kwenye tuta ndiye anapunguza breki. Hii nayo ni fedhea. Sijawahi kuona barabara yenye matuta mengi kama hii. Inawezekana ikaongoza duniani. Sijawahi. Mimi nasema ukweli. Inawezekana labda hati baba mchungaji, barabara yenye matuta kila, hati baba shehe, kila mahali tuta, kila mahali tuta. Na haya tumeyalipia, haya matuta tumeyalipia. Kweli watani zangu wanahitaji matuta maelfu ndio wafunge black, lakini kwa sababu kimeshajengwa, kila yatakapokuwa yanachoka msiongeze tena matuta mengine. Likichoka hilo tuta mnalitoa moja kwa moja, mnaweka alama. Watanzania wanajitambua. Baada ya kusema haya, niwashukuru tena ndugu zangu wananchi wote wa hapa kwa makaribisho mazuri. Siku nyingine nikija nitakuta halmashauri ya Sumbawanga iko hapa, na pasiwepo tena mabishano kwamba iji inaenda Mtousa, iji Mpuli, iji wapi. Ni hapa Raila. Nimesema hicho na ndiyo hivyo, na hasa kwa sababu ni strategic point.
Iko kama katikati hata kwa mawasiliano ya mkoa mwingine na mkoa mwingine. Nani anajua siku nyingine zinaweza ikawa hata wilaya. Sasa ninyi mnabananisha pale, nikitaka kwa mfano kutangaza wilaya, makao makuu yanakuwa mjini humo humo. Mkurugenzi uko hapa? Njoo hapa uniambie sasa unajiandaa lini kuhamia hapa. Simama hapa. Nimesema ndani ya mwezi mmoja.
Mheshimiwa Rais, ndani ya wiki mbili tutakuwa tushafika hapa. Tuna jengo la mbunge tutalitumia kwa muda wakati tunaendelea mazingira mengine ya makazi.
Na mbunge ahamie hapa, naambiwa naye yuko mjini. Wewe mtu na waongoza wa hapa, unakwendaje kukaa mjini? Ninajua wewe ni mchapakazi mzuri, lakini hamia hapa. Jamani, mimi mtanisamehe, saa nyingine nashindoka kuficha mambo. Ni mbunge mzuri sana. Sasa hamia hapa Raila. Nataka hapa pawe safi. Kwanza palivyokaa tu penyewe. Milima mizuri mizuri, watu wenyewe wana raha. Alafu rangi ya kijani nayo imependezesha sana hapa. Mahindi yanalimwa. Jamani, hamtaki kweli tupaendeleze hapa? Mheshimiwa Mzindakaya, hili lilikuwa jimbo lako. Ni vibaya kweli makao makuu kuwa hapa? Mzee Mzindakaya, hebu njoo baba hapa. Angalau salimu tu mzee wangu dakika mbili au dakika moja, mzee wetu. Njoo kabisa hapa. Alafu bado kijana tu mzee wangu. Ndio maana unaoa wasichana wadogo wadogo. Karibu mzee Mzindakaya. Haya bana, posota. Mwakata. Mwalalauri. Karibu baba, usalimu kidogo.
Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi wote mliopo hapa, kwa kuwa nimepata fursa hii kulonda ya mama muma kapundu kale polisi ya mama muliko, ya mama muliko, ichiza chilindi chi ichiza, ichiza chilindi chi ichiza, ichiza. Asante sana Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wazee wenzangu tumefurahi na tunashukuru sana, Mungu amekujalia umefika katika mkoa wako wa Rukwa. Wananchi wa Rukwa kama ulivyosema ni ndugu zako, na hata hiyo ajenda uliyosema ya kuoa mke mdogo ni ya Wasukuma na sisi Wanyiha. Sasa kuwa mzee huwezi kuoa mzee mwenzako, unaoa kijana. La pili, Mheshimiwa, nataka nikushukuru mimi mwenyewe binafsi kwa sababu ya heshima ambayo mwenyewe unanipa na umeweza kunialika katika mikutano mingi, hata mkutano wa juzi wa kimataifa wa nchi 16 ulinialika, nakushukuru sana. Nataka niwaeleze Mheshimiwa Magufuli ni nani kwa kifupi. Rais Magufuli, haya yote mnayoona yanatokea ni kwa sababu ana mambo makubwa manne. La kwanza, ana dhamira ya dhati ya kuleta maendeleo katika taifa letu. Ya pili, ana maono, wazungu wanasema vision. Ya tatu, ni mzalendo wa dhati kwa nchi yetu. Na nne, ana uwezo wa kusimamia kazi zilizo chini ya mamlaka yake. Wote mmeona leo hapa. Kubwa ni kupeni wananchi, nyinyi wananchi wa mkoa wa Rukwa mnajua kwa mila zetu, ukitaka kujua kama umeoa mke mzuri, karibisha marafiki nyumbani kwako. Mimi niwapeni ushahidi wa dhati. Nilikuwa Dar es Salaam kwenye mkutano wa nchi 16 za SADC na watu walikuwa wengi sana. Rais huyu wa kwetu Mheshimiwa Magufuli Ameiwekea Tanzania heshima kubwa sana Afrika na duniani. Leo hii kama tungekuwa tunapiga kura kwa Waafrika, kama tunatafuta marais 10 bora, rais wetu yumo kwenye 10 bora. Na nyinyi wote mnajua mimi huwa nawaambia mambo ambayo na hakika nayo. Hata kama tukishusha wakabaki watano, rais wetu yuko 10 bora. Hotuba alizozitoa kwenye mkutano wa kimataifa zilienea dunia nzima na utetezi wake umeenea Afrika nzima. Kwa naomba tukuombee Mwenyezi Mungu akujalie. La mwisho ambalo ningependa kulisema hapa kwenu ndugu zangu, tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa, nakujulisha rasmi kwamba kule wenzangu kwa ajili ya kushirikiana nao tumeshaanza kazi Sumbawanga mjini. Nataka nikuthibitishie Mheshimiwa na wananchi wote, zawadi tutakayokupa ya kwanza ni kukuombea kwa Mungu. Ya pili, ushindi wa sasa kwa mwaka huu wa serikali za mitaa na uchaguzi ujao wa 2020 ambao tunatamani Mheshimiwa upate kura za kishindo kuliko zile ulizopata wakati unaingia. Baada ya hapo nasema Mheshimiwa, asante sana. Wananchi mbarikiwe na rais wetu muombe kwa Mwenyezi Mungu. Asante sana.
Ndugu zangu, sasa niko tayari kwenda kufungua mradi huu wa barabara ya kutoka Tunduma hadi Sumbawanga. Ninawashukuru sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.